A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, karibuni katika chaneli yetu. Usiache kusubscribe ili kupata vitu vilivyokwenda shule na vitamu katika dini yako. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo nimekuja na maneno yenye raha mazuri ambayo yatakupa faraja na kutupa faraja sisi Waislamu. Sisi ni wahadhiri katika ulimwengu wa dawa, na dawa yetu ni kuwalingania wasiokuwa Waislamu wautambue Waislamu, wautambue Uislamu na wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo kazi aliyopewa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, kwamba yeye Muhammad ndiyo mlinganiaji watu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, awatoe watu katika njia ya upotofu na awapeleke katika njia ya haki. Ndugu zangu, kazi hii aliyoiasisi mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo kazi ambayo tumerithi sisi. Leo nataka niseme jambo moja ambalo sasa linakwenda kutubomoa sisi Waislamu. Wasiokuwa Waislamu leo tunaona katika chaneli mbalimbali wanapambana kuukashifu Uislamu, wanapambana kuutukana Uislamu, wanapambana kwa njia mbalimbali kuhakikisha Uislamu unadidimia chini na Waislamu hawaitambui dini yao. Lakini kwetu sisi Waislamu imekuwa sivyo hivyo. Kila Muislamu anashughulika na mambo yake, hataki kushughulika na mambo ya dini yake. Hii tutabeba lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kama wenzetu wanatumia mitandao kutangaza dini yao na kukashifu Uislamu, sisi tusikashifu? Sisi tuuelezee Uislamu na tumuelezee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamii iweze kumjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio ambalo tunalotakiwa sisi kufanya. Lakini leo katika mitandao tunawashuhudia wahubiri wa Kikristo, kila wakiingia katika mtandao wao ni Uislamu, wao ni Uislamu, wao ni Qur'ani, wanaitukana na kuukashifu dini ya Kiislamu. Na wenzetu hawa kwa bahati nzuri, yapo mataasisi kutoka nchi za nje ambazo zinawapa power, zinawapa udhamini, zinawapa ufadhili. Hawana shida na maisha tena. Maisha yao yametengenezwa katika mambo mazuri kwa sababu ya kuutukana Uislamu. Lakini kwetu sisi Waislamu imekuwa ni kinyume kidogo. Wengi katika Waislamu hatutaki kuutangaza wala hatutaki kuupigania Uislamu. Lakini tazama jambo dogo tu, hata katika mifumo ya serikali ambayo tunayo inayotuongoza, watazame baina ya Waislamu na watazame wale watu ambao sio Waislamu, utakuta watu ambao sio Waislamu wanapigania dini yao kwa hali na mali, lakini wale Waislamu wao hawana mpango na dini isipokuwa wana mpango na dini. Ukitaka kulijua hilo, tazama hata hii mihadhara inapofanyika. Kuna mwaka tuliwahi kuandaa debate ya kuzungumzia Pasaka ni sikukuu ni kitu gani, au Pasaka ilitokea nini? Wasiokuwa Waislamu wakasema Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, lakini Waislamu tukapinga, tukasema tukutane pamoja kwa ajili ya kujadiliana hilo. Kilichotokea, asiyekuwa Muislamu mmoja tu mwenye madaraka ambaye anatetea dini yake Aliamua kuzuia mkutano, na Waislamu serikalini wapo na Waislamu wenye nyadhifa zipo, hawakushughulika na chochote. Hili ni maana kwamba Waislamu wao hawana mpango na dini yao. Baadhi ya Waislamu katika majukumu yao ya kikazi, wao wana shida na maisha yao. Nikupeni mfano mmoja tu. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Makonda, siku ya Jumapili huwa anakwenda kanisani, licha ya kuwa mkuu wa mkoa, lakini anakwenda kutoa pepo kanisani na anasema kanisa hatoweza kulisahau. Nitajie wewe Muislamu gani ambaye kashika japo uwenyekiti wa serikali za mitaa, japo